Amen. Amen. So Mathayo 7 tunaanzia mstari wa kwanza, unasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo nakumbuka nilizungumza wiki iliyopita nikasema katika vitu unavyotakiwa kuwa na uhakika navyo ni mambo ya kiroho. You don't engage au uingii kwenye vita za kiroho bila ufahamu na ukategemea kutoka ukiwa na ushindi. Kwa sababu unaoenda kupigana nao hauendi kupigana na viumbe ambavyo havijui kitu vinavyofanya. Nikasema sahau zile nyimbo unaenda shetani kanyaga, shetani kanyaga, kanyaga, shetani kanyaga. These demons, these spirits, hizi roho zinapigana wakiwa na strategy na formula. Juzi nilikuwa nasoma hapa kitabu cha Ayubu nikawaonesha Ayubu sura ya kwanza, nafikiri ni mstari wa 8 kama sikosei. Anasema ilitukia siku moja. Ilitukia siku moja. Shetani ameshaenda kufanya bargaining, ameenda kuzungumza na Mungu na amepewa ruhusa. Mungu anamwambia, okay, nimekuruhusu kugusa maisha ya Ayubu. Na shetani anarudi, anaanza kupanga strategy ya namna gani ana uwezo wa kumwataka Ayubu. This is why unaona hawakuweza tu kumvaa Yesu. They needed a strategy. Walihitaji namna ya kuingia, namna gani tunamkamata huyu mtu, kwa sababu walikuwa wakimvizia kwa watu, hawawezi kumshika kwa watu. Wakianza kuvizia namna ambayo atakuwa peke yake, hawajui wapi yuko peke yake. So walipopata link point, walipompata Yuda Iskarioti ambaye alikuwa tayari kuwapa link ya kuingia, that was a strategy. That was a strategy. It was a strategy spiritually, ilikuwa ni strategy au ilikuwa ni mpango kiroho na ulikuwa ni mpango kimwili. Kiroho kwa maana gani? Ni kwamba mtu wake ndio aliyetupa access. Mtu wake ndio aliyetufungulia mlango. Lakini kimwili ni kwamba mtu wake ametueleza mahali alipo. Kwa katika ulimwengu wa kiroho, oh my God, thank you Holy Spirit. Katika ulimwengu wa kiroho, oh my God. Katika ulimwengu wa kiroho, Yuda Iskarioti aliisha shiriki mwili wa Kristo. Kwa kushiriki kwake mwili wa Kristo na akamaliza akaenda kufanya kitu alichokifanya ni kwa sababu tayari alishakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. So alipoenda kukutana na watu wanaotaka kumwattack Kristo, it was easier kwa sababu sehemu ya mwili wa Kristo ndio iliyotoa information kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani. So katika ulimwengu wa kiroho, the access ya kumshika Yesu ilitolewa na sehemu ya mwili wa Kristo. Just like the same way kama vile ambavyo wewe uko kwenye maisha yako haya ya kawaida. When the devil wants to attack you, shetani akitaka kukupiga, it does not expect to attack you randomly. Anahitaji access, anahitaji channel, anahitaji njia ambayo hiyo njia ndio itampa nafasi ya kupita ili aweze kuattack. So how does he attack? Ana uwezo wa kuattack kupitia watu wako wa karibu ambao hawa watu mnashirikiana kila siku. You are part of the body of Christ. Ni sehemu ya mwili wa Kristo. Akishindwa hapo, atatafuta namna ambayo ana uwezo wa kupata your bloodline, ndugu yako wa damu, ambaye huyu ndugu yako wa damu mna agano la damu kwamba kupitia huyu mtu ambaye tumezaliwa tumbo moja, ambaye ni watu wa familia moja, na uwezo wa kumwattack huyu mtu. So he will go for that one. Akikosa katika hayo maeneo yote, he will get back to you. Atarudi kwako. Access ipi unampa? Access utakayompa wewe ndio atakayoitumia ili kuwe na haki katika kukuattack. So he will not just attack you out of nowhere. He will not attack you randomly. Hawezi tu kukushambulia bila sababu. Itatafutwa sababu ambayo itampa nafasi yeye kama shetani ili aweze kuingia kwenye maisha yako na kuattack. Now, many of us, wengi wetu tumekuwa tunajaribu sana kukemea baadhi ya vitu kwenye maisha yetu na unashangaa haviondoki.
You have been casting out the spirit of fear, you know. You have been casting out the spirit of fear. Nakemea roho ya uoga ndani yangu. And on the other hand, that spirit, you have given it house. You yourself, wewe ndio uliyeipa. Maandiko yanasema tusimpe shetani nafasi. Wewe ndio uliyeipa nafasi hiyo roho, na iko ndani yako na inakaa. You have been trying to cast out. There is your friend. There is your friend, and this friend, kuna kitu ambacho umekiona kwake, and you want to cast out. Unataka kukemea hiyo roho na unataka nguvu ya Mungu itembee. No sir, the power of God won't work. Kwa nini nguvu ya Mungu haitafanya kazi? Because two demons cannot fight each other. I hope you will understand as I continue. Acha niendelee. So, some spirits, baadhi ya roho ambazo tumekuwa tunajaribu kuzitoa, zimeingia katika mifumo kwa sababu ya damu, zimeingia katika mifumo kwa sababu ya uhalali wa kwamba sisi tulizaliwa na watu fulani, na kupitia hicho kitu tuna ule uhalali wa kuwepo kwenye ndani ya mwili huu. Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha jana, alifundisha kwa habari ya kuvua utu wa kale, na akasema there is a possibility kwa mtu kuvaa vazi la haki na akaanza kuchukua utu wa kale alafu akaanza kumix. Like unachukua utu wako wa kale alafu unataka umix na vazi jipya la haki, uwe na huo mchanganyo, alafu at the same time utembee nuruni. No sir, you will fail. And I will tell you why you will fail. Utafeli kwa sababu ya andiko ambalo nimekusomea. Shetani hawezi kumtoa shetani. Shetani hawezi kumtoa shetani. So in one way or another, wakati wewe unajaribu ku cast out, unasema katika jina la Yesu Kristo, nafuta kila kitu cha hivi na hivi na hivi na hivi ndani yangu. At the same time, wewe huyo huyo una utu wako ule ule wa kale na unauvaa. You cannot fight the demon that are in you. You cannot cast them out. Huwezi kufukuza mapepo yaliyoko ndani yako kwa sababu yameoccupy eneo ambalo ni wewe mwenyewe umeapa ruhusa. So wakati Yesu kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 ukianzia nyuma kidogo 21 utaona Yesu alikuwa anazungumza na akatoa pepo fulani. Alipotoa akasema huyu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Kinachomfanya atoe pepo ni kwa mkuu wa pepo. Ndo akasema, akamwambia kwa mfano, shetani anawezaje kumtoa shetani mwenzake? How can I cast out the demon if I am a demon? Nawezaje kumtoa shetani kama mimi mwenyewe ni nani? Ni shetani. Mstari wa 26 anasema, na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama bali huwa na kikomo. That means kama imefika mahali umeua utu wa kale, umeondoa kila kitu cha zamani, the devils that will try to occupy your soul will not find legal grounds. Naomba nitumie Kiswahili. Kama umeuvua utu wa kale na umevaa vazi jipya la mtu mpya, mapepo ambayo yanatamani kusimama ndani yako hayawezi tena kusimama kwa sababu umevaa vazi jipya na sasa unayo mamlaka ya kuondoa mapepo yote ambayo yamekaa sehemu ambazo hayakutakiwa kukaa. You cannot just wake up one morning na unasema nataka nivunje roho ya wivu, na ni wewe mwenyewe umeipa hiyo roho ya wivu ndani yako. In fact, you accommodate it, you love it. Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie. You love, unapenda uvivu. It is part and parcel of your life. It is ni moja kati ya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, kwamba nafikiri kuna advantage fulani fulani ambazo nazipata kutokana na hii hali nilionayo. At the same time unataka ucast out hiyo roho, uondoe hiyo roho na itoke ndani yako. It is impossible. Huwezi, shetani hawezi kujikemea mwenyewe. So utu wa kale ulioko ndani ya mtu aliyekufa ni utu ambao una uwezo wa kumbeba shetani kabisa kama alivyo mzima mzima. Utu wako mpya una uwezo wa kumbeba Mungu kama alivyo mzima mzima. You cannot bring God, hauwezi kumleta Mungu katikati ya hii picha ili afanye vita na shetani ikiwa wewe ndio uliyemkaribisha shetani kwenye maisha yako. For instance, nitakupa mfano.
Kuna watu unakuta labda ana shida ya like you love sex, okay? Sorry to use that example, lakini I think it is one of the example that will help us. You love sex, unapenda ngono, like fully, this is something that you like. And at the same time, kila wakati unaenda mbele za Mungu kumlilia Mungu, Mungu avunje na aondoe roho ya ngono ndani ya maisha yako ili apate kukuweka huru. At the same time, una celebrate advantage za ngono. Okay, let me give you an example so that nikupe mfano ili uweze kuelewa nani ana uwezo wa kuwa ana celebrate, nani anafurahia advantage za ngono. You have a boyfriend, you have a girlfriend. Una bwana au una bibi ambaye hutaki kumwacha wala huwezi kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo huwa anakuletea and you love those things. Hivyo vitu anavyokuletea unavipenda. So kwa sababu unavipenda, hauko tayari kabisa kumwambia kwamba no, mimi na wewe tumefika mwisho, tafadhali naomba tuachane, naomba kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuendelea na wewe. You cannot do that. You have failed to do that. Umeshindwa kufanya kitu kama hicho. At the same time, unataka uende mbele za Mungu, umlilie Mungu aondoe roho ya uasherati ndani yako. Na wakati you are the one, ni wewe pekee ndio uliyefungua mlango wa kukaribisha commodities au vifaa vya shetani ndani ya maisha yako. You have given, umempa nafasi ya kupata chance ya kukuhumiliate wewe mwenyewe. At the same time you are going before God, unaenda kulia ili Mungu akukomboe, ili Mungu akufanyie deliverance, utoke kwenye kifungo cha uzinzi. That is impossible. The Bible says, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 24 na wa 25. Sikiliza kitu maandiko yanasema. Maandiko yanasema hivi, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. This Moses, Musa huyu ambaye anataka deliverance kwa ajili ya watu wake, alijaribu mara ya kwanza. Alipojaribu mara ya kwanza, maandiko yanasema ndugu zake wenyewe wakamuuliza, ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Nani aliyekuweka? Unajua ni kwa nini walimuuliza hicho kitu? Walimuuliza hicho kitu kwa sababu alikuwa bado anatoka kwenye familia ya Farao. Bado kwenye kichwa chake ana kofia ya Farao. Bado katika nafsi yake ni mtu anayekula chakula cha Farao. So hawezi kuwa anakula chakula cha Farao, hawezi kuwa anaenjoy kwa Farao, alafu anataka kuleta deliverance kwa watu wake. Huwezi kuwa unakula kwenye meza ya shetani alafu at the same time unataka kumfukuza shetani ndani yako. Haiwezekani, hatoki. Hawezi kutoka. It is clearly biblically, maandiko yanasema hivi, shetani hawezi kufitinika juu ya nafsi yake na akasimama. So wakati wowote ambapo shetani ameweza kuondolewa ndani ya mtu, au mtu amejikinai, mtu amejikataa mwenyewe akasema hapana, siwezi kuwa mtumwa kuanzia leo, anavunja nguvu, anaondoa mamlaka ya shetani kwenye maisha yake kwa 100%. Ana uwezo wa kuondoa. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, shetani akiwa ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. So umekuwa unajaribu kila siku, I am casting out, naondoa pepo la dharau, naondoa pepo la kiburi, naondoa sijui nini, alafu wewe huyo huyo, hivi ni vitu unavyovikumbatia kwa moyo wako wote, and unataka nguvu ya Mungu itembee kukusaidia. You want the power of God to move. Taka nguvu ya Mungu itembee. Mungu nionekanie, Mungu nisaidie, ili niweze kwenda kwa kadiri ya vile ambavyo unataka niende. Let me show you something. Wakolosai 3:5 mpaka 10. Hakuna namna yoyote ile una uwezo wa kubeba utu wako wa kale ukauleta kwenye utu upya, alafu ukategemea nguvu ya Mungu itafanya kazi. That's impossible. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unayemtumikia ni Mungu mtakatifu na ni Mungu wa haki. Now, kuna kitu hapa nilitaka kusema. Kuna kitu nilitaka kusema and I pray that Mungu anisaidie ili upate kuelewa. Anasema hivi, vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Vifisheni, you kill them. Unaua utu wako wa kale.
Kwa sababu Kristo ambaye umemvaa, Kristo ambaye umembeba, okay? Kristo ambaye umembeba ni wa hai. Huwezi kuleta vilivyokufa na vilivyo hai ukavichanganya. It is impossible. Ni kazi yako, ni jukumu lako kuua kila kitu ambacho you go before God. You go before God. Ukisoma ile andiko linasema hivi, vifisheni viungo vilivyo katika nchi. Anaongelea uasherati, uchafu, tamaa mbaya. Nimeongelea hapa mfano, nimesema you have someone, una mtu ambaye huyu mtu hutaki kumwacha, una access fulani ambayo unajua kabisa madhabahu fulani kuna vitu ambavyo wanafanya na hivi vitu wanavyovifanya they do not connect, sio sawa na Mungu wangu. Ni watu ambao labda ni rafiki yako ndio anayekupaga support. Unasema mimi yule unajua ni rafiki yangu lakini ana mambo ya kichawichawi sana. Si unajua yani mtu fulani hivi yani ushirikina mwingi. Hiyo inaitwa tamaa mbaya. Ina maana unapoenda kufisha tamaa mbaya au kutamani kusikokuwa na, nimekusomea hapa nikakwambia hivi, Musa aliingia gharama ya kukataa nyumba ya Farao nzima, akasema ni bora nikateseke, ni afadhali nikateseke kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. You have been casting out that demon. Umekuwa unaomba kila siku, God give me financial deliverance. Mungu nikomboe kiuchumi, niondoe katika hali hii ya mateso. At the same time, bado kuna mtu ambaye unajua anatoka madhabahu ya giza, unataka akupatie pesa yako kusukuma maisha. Forget about deliverance. Forget about, sahau kuhusu ukombozi wa kiuchumi. Endelea kupambana kwa kadiri ya vile ambavyo unaweza kupata, lakini sahau kabisa kwamba kuna ukombozi wowote una uwezo wa kuupata kutoka kwa Mungu, ikiwa bado kuna vitu ambavyo shetani akiangalia anaona there is something of me. Maandiko yanatuambia kuhusu habari ya Daniel. Daniel amechukuliwa akapelekwa kwamba okay, tumewaleta hapa, mtakuja kufanya kazi. Akaomba, akasema naombeni mnisaidie. Is there any possibility niendelee tu kula mtama wangu hapa na maji, alafu mje mnipime muone kama nitakuwa nimekonda au nimepungua. Baada ya hapo kuja kugundua hicho kitu, mtaniruhusu sasa kama niendelee au nishiriki chakula chenu. Na Mungu alivyokuwa mwaminifu, maandiko yanasema walipokuja kumwangalia baada ya hizo siku, wakakuta amenawiri na amenona kuliko hata wale watu ambao walikuwa wanakula posho na chakula cha mfalme. Unataka uendelee kula chakula cha mfalme, unataka uendelee kula chakula cha shetani, unataka uendelee kushirikiana na watu wa giza, na wakati huo huo unataka Mungu akukomboe kutoka katika vifungo ambavyo unaviombea kila siku. Unakemea na kukemea na kukemea. Listen, I want to tell you something. Kuna mapepo ambayo huwa yanaingia ndani ya maisha ya mtu kwa kadiri ya damu, like by bloodline, kwamba ni mtu amezaliwa na ndani ya Okay, naomba nipate kujua hapa ili mtu apate kujua. Wangapi wanajua ya kwamba kiburi ni pepo? Wangapi wanaelewa kwamba uchoyo ni pepo? Just inua tu hivi. Wangapi wanaelewa ya kwamba uzembe ni pepo? Wangapi wanaelewa ya kwamba ulafi ni pepo? Now, how is it possible? Inawezekanaje mtu anazaliwa unasema yani huyu ni ana kiburi cha hali ya juu kama mama yake? What happened? Kitu gani ambacho kimetokea huyu mtu akawa na kiburi kama mama yake? Ni kwa sababu alipozaliwa, alizaliwa na hilo pepo ndani ya damu yake. Ina maana ili pepo alikuwahi kuachia. Ya, tangu maandiko yanasemaje kwa habari ya Zaburi ya 51? Zaburi ya 51 maandiko yanasema Daudi yuko analia mbele za Mungu, anamwambia Mungu, mimba yangu ilitungwa hatiani. Kwa lugha nyingine ni kwamba baba alikuwa na pepo la kiburi, mama akawa na pepo la dharau, wakaenda kutunga mimba. Damu ina pepo, ndani ya hiyo damu ya huyo mtoto kumebebwa pepo la kiburi, pepo la dharau. Mtoto anazaliwa hajafundishwa chochote, tayari unaona manifestation ya hiyo pepo. Unaanza kuona hiyo roho ina manifest. So haya mapepo ni roho kama zilivyo roho zingine. Let me tell you, wangapi wanajua ya kwamba imani ni roho? Imani ni roho. It is a spirit. The Bible says the spirit of faith. Roho ya imani, roho ya kumcha Mungu. So angalia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mstari wa kwanza, I mean, sura ya kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili Sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo sikiliza vizuri, ambayo imani hiyo ilikaa katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe unayo. Timotheo, naikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Imani hii ambayo iko kwako, ambayo haina unafiki. Kwa lugha nyingine kwamba roho hii iliyoko kwako ambayo sio ya unafiki, roho hii isiyo na uongo, isiyo na unafiki wa kila namna, ni roho hii ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi, akaiaccommodate. Mtoto alipokuja kuzaliwa akazaliwa na roho ya imani. Katika mama yako Yunike pia na sadiki roho hiyo hiyo na wewe uko nayo. Umewahi kuona mtu unamwambia twende mbele za Mungu tuvunje roho fulani, anaanza kudefend hiyo roho. Anasema si kwetu huwa tuko hivyo. Nimeshajaribu kila kitu lakini hii roho, yani naona si watu wa kwetu tu ndo wako hivyo. Some people, you are poor. Wewe ni maskini and you are like, no, I hope naongea na watu hapa. You know exactly kwamba umaskini ni roho kamili. So kwa sababu umeikuta kwenye familia yako, umezaliwa kwenye umaskini, you begin to defend. Sisi kwetu huwa ni maskini. That is a demon and you need to cast it out. Lakini umefungua mlango. So you will enter into the life of God. You will receive, but you will put, utachukua karakta ya mtu wa zamani, utalileta ili pepo, utalikaribisha kwenye mwili wako. Karibu maskini, kwa sababu sisi kwetu huwa ni maskini. That demon will not leave. Hilo pepo halitawahi kuondoka. People will pray for you, watu watakuombea, utawekewa mikono ya kila namna, lakini hiyo roho ya umaskini haitawahi kukuachia. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu iliyopandwa tangu kwenu, na wewe umeibeba hivyo hivyo, umeichukua tangu miaka yote na unaishi nayo, na unasema guess what, hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukibebe, kwa sababu kwetu sisi ndio waga tuko hivi, kwetu ndio tuko hivi. So utajaribu kunizuia, utajaribu kusema kwamba okay, can I pray for you? Naomba nikuombee. You will say no, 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 no. I don't want you to pray for me. Sitaki uniombee. Kwa nini uniombee? Hiyo kitu. Wakati mwingine sometimes you enter into a certain place. Kuna tatizo analiona. Hilo tatizo analoliona, they want to pray for you. They want to deliver you. Wanataka kukukomboa, wanataka kukusaidia kutoka kwenye hiyo shida. Ila unaikumbatia hilo tatizo, unalikumbatia. Wananisema vibaya. Wanasema mimi nina kiburi, wanasema mimi nina dharau. Mimi dharau nimeitoa wapi? Sina dharau ya namna hiyo. Wanasema mimi ni muongo. Hivi kweli ukiniangalia mimi ni muongo? Listen, that demon was first in your grandmother, ikaingia kwa baba, ikaingia kwa mama, umezaliwa pia with that same same spirit. Now kwa sababu umezaliwa na hiyo hiyo roho, siku utakayojaribu kwenda kuicast out hiyo roho haitatoka, kwa sababu hiyo roho ni familiar spirit. It is part and parcel of your family, ni sehemu ya familia yenu. So ili uweze kuiondoa kutoka kuwa sehemu ya familia yenu, you need to cast it out. Ni pepo unatakiwa ulifukuze. It is a demon that you need to cast out. Nimewasomea hapa kwenye ile Waebrania 11. Maandiko yanasema hivi, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Nini kilimkomboa Musa? Nini kilimsababisha Musa akawa very strong mbele ya macho ya Farao? Kwa sababu alikataa familia iliyomlea. Alikataa, I know I have been here for so long, but beginning from today, mimi sio mtoto wako tena. And that is what gave him authority. Ndio kitu kilichompa mamlaka ya kuweza kurudi tena Misri na kuambia watu, nifuateni, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Let us go, we are being delivered. Kuna tabia ambazo umezaliwa nazo. These things came because of how you were born. Listen, let me tell you something. Oh God, Holy Spirit help me. Kuna watu, you were born with certain spirits. Kuna roho ambazo ulizaliwa nazo. Nimekusomea hapa. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, anaongelea kwa habari ya roho ya imani. Anasema hii imani ilikuweko kwa bibi yako, lakini ikawekwa kwa mama yako, na nasadiki ya kwamba wewe pia unayo. There is a possibility kabisa. When you are being conceived, you do not know baba alifungua milango ipi au mama alifungua milango ipi, akaakwaya mapepo yapi na yapi kabla wewe hujazaliwa. Sometimes, let me tell you this example. Kuna makanisa you can go, and they pray for you. After they have prayed for you, They release, maybe they lay hands, wanakuwekea mkono kichwani kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa kila pepo la uzembe ndani ya huyu mtu, au tunaondoa kila pepo la uzinzi ndani ya huyu mtu katika jina la Yesu, likapate kuondoka. Let me tell you a secret. This kind of impartations, this kind of impartation, kama mtumishi bado ana struggle na hilo pepo, kama kuna pepo kubwa zaidi la hiyo kitu, it comes on you double. You receive a double portion of that spirit. Kuna tabia moja ya mapepo ambayo let me expose it today. Maandiko yanasema hivi, pepo au roho mwovu anapomtoka mtu huwa anaenda kutafuta wenzake wangapi? 7 waovu kuliko yeye. That means these spirits, roho hizi zina kawaida ya kupeana invitation card. Wanaenda kualikana, there is someone, kuna mtu tumeona yuko hivi na hivi na hivi, ametusumbua, twendeni tukajaribu. Maandiko yanasema wakirudi wakakuta nyumba imesafishwa, wanaingia, alafu hali ya huyu mgonjwa inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na kiburi, ili pepo la kiburi likitoka, linaenda kuchukua pepo la dharau, linaenda kuchukua pepo la wivu, linaenda kuchukua pepo la uchonganishi, yanarudi yote. Hali ya mtu inazidi kuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. So when this pastor is praying for you, na anajua kabisa ndani yake is still struggling, yale mapepo yanapeana signal ya invitation, and that's how you begin to suffer. So unaweza ukaondoka ukaona like I am delivered, kumbe you received something else, umepokea kitu kingine kipya. How do you know this? How do you know this? You were prayed, kuna kitu uliombewa kiondoke. A certain man of God prayed for you, kitu fulani kiondoke, kikapoa baada ya muda fulani. And baada ya huo muda kupoa, when it came back, it came back strong. Na wewe ulikuwa kabisa unaendelea na maombi and you are very okay, you are very fine. Sir, you are not delivered. You were not delivered. Something was added onto you. Kuna kitu uliongezewa, na hiki kitu ulichoongezewa ndio sasa kimekuja kumanifest. Now, for instance, chukulia mfano, baba ameenda kuacquire huko vitu alivyoacquire. Haya mapepo yamekuja yamekaa kiasi kwamba amechukulia hicho kitu ni kama sehemu ya maisha yake. Have you gotten to a place umewahi kukutana na mtu anakwambia, mama yenu huwa anadharau? Wangapi wameisikia hiyo kitu? Sio lazima iwe kwa mama yako mzazi. Lakini unasikia tu, mama yako huwa anadharau. And when you hear these things, you take, mwache ndio yuko hivyo na dharau zake. Listen, that thing you are calling dharau, that is a demon. Ni pepo limekuja, limeshakuwa familiar spirit. It came, ilikuja na ikafamiliarize na familia yenu kiasi ambacho kimekuwa ni kitu cha kawaida. So this demon does not live in your soul, it lives in your blood. Inaishi kwenye DNA yako. So when oh my God. So when you were conceived, ulipozaliwa, ili pepo lilitransfer pia lina nafasi katika mwili wako pia. Now, kwa bahati nzuri sana au kwa bahati nzuri sana au kwa bahati nzuri zaidi, a day that you were born, a man of God hold you, mtumishi wa Mungu akakushika. And alipokushika akaanza kuomba kwa ajili yako, I cast out every spirit that is in this baby, kila roho mbaya ukawekwa wakfu. Kwa maana nyingine ukatengwa mbele za Mungu. Ulipotengwa mbele za Mungu, these demons left. Haya mapepo. This is the meaning of dedication. Unaposikia Jumapili hii tutakuwa tuna dedicate watoto, that means tunawatenga watoto kutoka kwenye madhabahu za kwao, tunawatenga kutoka kwenye damu za kwao, kutoka kwenye familia zao, tunawaweka mbele za Mungu wakfu ili wawe watoto wa Mungu. Now, these demons, they have left, but they are looking for a chance. So probably that demon, inawezekana hilo pepo liliondolewa when you were young. Ulipokuwa mdogo hili pepo liliondolewa na liliondoka, lakini kwa sababu hili pepo ni memba wa familia, it begins to look and search for you. Linaanza kukusubiri. One day when you open that door, it comes back. It comes back. Ukifungua tu mlango, maandiko yanasema dhambi ni mlango kwa pepo. Tusimpe nafasi shetani.
That means every time you sin, there is a door that is open. So you don't know, unaenda kulala na mtu, for example. And why am I talking about, kwa nini naongelea sana kwa habari ya uasherati? Maandiko yanasema dhambi zote anazozifanya mtu ziko nje ya mwili wake, lakini dhambi ya uasherati, it is in the blood. Am I correct with that, Pastor Daniel? Yes, sir. Dhambi kama dhambi zingine zote ni nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi, it is within your body. So ni rahisi mtu mwenye roho ya kiburi kuhamisha pepo la dharau au pepo ambalo liko kwenye familia yenu kupitia mlango wa uzinzi au mlango wa uasherati, na ili pepo likaja likatulia na usilistukie. Kwa sababu gani? Ulikuwa unajua watu wa kwenu ndio wako hivyo, so you won't notice. This demon, they were casted out. Ni mapepo yaliondolewa, lakini yalipoondolewa, wewe ukafungua mlango wa dhambi. Ulipofungua huu mlango, ili pepo likarudi, alafu likakaa kimya. Kwa watu wakikuuliza kwamba ehe, what's up, unasema unajua kwetu sisi huwa tuna hasira sana. The demon of anger, pepo la hasira, it came and took over your life. Lilikuja na likachukua hilo eneo, likaingia kwenye maisha yako na likakaa. Ukiulizwa unasema sisi kwetu ndio huwa tuko hivyo. Yaani mimi usiniuzi kabisa. Ukiniuzi unainua, wengine wanasema ukiniuzi unainua nini mashetani ya kwetu. That's how you call it. Mashetani ya kwetu yamepanda. That's what you're saying. You don't know ya kwamba huo mlango, you will suffer and struggle in your life to cast it out. It won't go. So you will be solved. Matatizo mengine yote yatakuwa solved. But shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. So kwa sababu umeachilia huo mlango, ili pepo it came within you, when you are trying to fast and cast out that demon, that demon won't leave. How do I know? Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia acha uongo. You do not want to acha. Hutaki kuacha uongo. You still you cuddle, unakumbatia ili pepo na unasema Holy Spirit, I understand, lakini hii kidogo tu, naomba tu nidanganye kidogo, just kidogo tu. This is not, you know, and as much as you are doing that, hiyo roho haitawahi kukuachia. Why? Because the demon cannot cast out the demon. How can you cast out that spirit out of you? Na wakati you are the friend of that demon. Wewe ni rafiki wa hasira, ni rafiki you entertain. Ya kwamba kila hasira yako inapopanda unaanza kuvunja vunja vitu, na watu wakikuuliza unasema mimi nikishakasirika, yani mtu asiniambie kitu kabisa, nitavunja kila kitu hapa. Msiseme kabisa, sitaki kuelewa. Kwa nini uniuzi? Kwa nini uniuzi? Alafu unaanza kutetea hilo pepo, unasema hivi, hata maandiko yanasema ole wake asababishaye makwazo. Listen, you need to understand this kind of demons that comes by the blood, ambazo tunaita familiar spirits. Ni mapepo ambayo they can even learn scriptures. Wakati wanaenda kusoma maandiko na yenyewe anasoma maandiko pamoja na wewe. So they know everything you know. They know everything you know, wanajua kila kitu. The only thing that will set you free ni you denying that for you to get fika mahali ulikatae hilo pepo. I know I was born with this kind of behavior. Najua nilizaliwa na aina hii ya tabia, lakini hii katika mwili wa Kristo, katika tabia za Kristo, hii sio tabia ya Kristo. Nimeangalia, nimemjua Yesu. Yesu hana tabia ya namna hii. So beginning from today, now you can be able to cast. Kwa nini? Kwa sababu unasimama katika mamlaka ya Kristo kuondoa shetani ndani yako. This devil will leave you. It cannot stay. Haiwezi kukaa. Why? Kwa sababu ndani yako umeshafanya maamuzi. Let me read something. Kuna andiko nilianza la msingi na nitakusomea tena ili lipate sasa kuingia ndani yako na kuchambulika. Maandiko yanasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa. Msihukumu msije mkahukumiwa. Anasema hivi, kwa kuwa hukumu ile ile muhukumuyo ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Now listen carefully. I want to help you somewhere.
Maandiko kabla ya la kusema kutoa vibanzi na nini na boriti na kila kitu, imeanza kwa kusema msihukumu, msije mkahukumiwa. Wangapi wanalijua lile andiko linasema hivi, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitauhukumu mimi kuwa mkosa. How many knows that scripture? Now, listen carefully. Kwa sababu Mungu amekupa authority ya kujudge, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka ya kujudge, huruhusiwi kumjudge, huruhusiwi kumhukumu ambaye ana madhaifu sawa na wewe. Am I making sense? You are not allowed to judge the demons. Hauruhusiwi kuhukumu mapepo ndani ya mtu ikiwa wewe pia una mapepo hayo hayo. This is why, oh my God, thank you Holy Spirit. This is why kuna watu you have been trying to deliver someone. Ulienda kumwombea mtu, kukemea pepo fulani. In the mighty name of Jesus, I cast you out in this person. Leave her body right now. Ondoka ndani yake. Unaenda kucast pepo la uzinzi na ndani yako wewe una uzinzi. Umeleta hukumu juu ya yule ambaye huna mamlaka wala authority ya kumhukumu. So in one way or another, umeenda kutoa kibanzi kwenye jicho la mwingine wakati ndani yako wewe una boriti. And you are crying. After a certain period of time, you are wondering like, why did I go? Kwa nini nilienda kumfanyia mtu fulani deliverance? I went and prayed for this person. When I came back, niliporudi hali yangu ikawa mbaya zaidi. Because you opened the door, ulifungua mlango to a certain demon, and this demon, because anajua una authority. Listen, in these cases of deliverance, katika masuala ya kuhukumu, you need to get in a place, unahitaji kufika mahali ambapo wewe kwanza una mamlaka ya kuhukumu kabla hujatoa hiyo hukumu. You need authority, unahitaji mamlaka. So huwezi kuwa na hii mamlaka juu ya hilo pepo, juu ya hayo mapepo ambayo yanawatorment wengine, ikiwa wewe pia unateseka na the same demons. Marko 3, narudi tena pale. Marko 3:23 anasema akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? So if you got in a place where you are wondering like, okay, kwa nini, why am I struggling? Why am I struggling? Kwa nini nahangaika na aina hii ya dhambi? Check in yourself. Are you ready to deny it? Uko tayari kuuvua huo utu wa kale? Uko tayari kusema kwa gharama yoyote, this one is going out. Hii inaondoka. I will not tolerate. Sitakuwa tena rafiki wa uzinzi, sitakuwa rafiki wa uongo, sitakuwa rafiki wa wivu, sitakuwa rafiki wa hiki, so that God can give you authority, ili Mungu akupe mamlaka juu ya hilo pepo uweze kuliondoa. Hivi hivi it won't go. It won't go. You will pray and pray and cry. Unasema jamani, this is so hard. I have been trying. I believe God for deliverance. What kind of deliverance? Nataka Mungu anipe, anikomboe kwenye eneo hili na hili na hili na hili. Aha, which places? I'm telling you, I am suffering from poverty. Unahangaika na umaskini? Yes, I'm telling you. Like, I don't even understand. Yani ni kama nimelogwa. This kind of, you know, remember nimekwambia umaskini ni pepo. So you are like, I don't know what to do. Sielewi kitu gani nafanya. Listen, kitu unachokifanya unakijua. Where do you get your money from? Pesa yako unaipata kutoka sehemu gani? Hiyo pesa unayoipata, what do you do with God? Is it your God? Anasema hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa sababu tutampenda huyu na tutamchukia huyu. So you want to cast the spirit of poverty. Unataka kuondoa roho ya umaskini kwenye maisha yako, na wakati huo huo bwana wa maisha yako ni fedha. Yaani fedha ndio bwana wa maisha yako. Anasema hamwezi kuwatumikia mabwana wawili. Fedha ambayo ni shina la uovu wote. You have made that one your Lord. Umemfanya huyo kuwa bwana wako, na unataka huyo bwana ndio aende kufukuza umaskini. No, that is impossible, because all of these are demons. All of these are demons. That demon of pepo la kupenda fedha linaitwa Mammon. So you want to cast poverty with mammon? No, that's impossible. All these are demons. Ni mapepo. So you either have to get in a place ambayo utajichukia, you will deny kwamba I know I need money but I won't compromise. Sitafanya kila kitu tu ili mradi nipate pesa. That's how you will be able to cast out. Namna hiyo pekee ndo una uwezo wa kuondoa roho ya umaskini kwenye maisha yako.
Why? Kwa sababu imefika sehemu umekataa kuwa rafiki wa dhambi, umekataa kuwa rafiki wa pepo. You cannot cast out a demon while you have another demon in you for you to cast the same demon. It is impossible. Huwezi. Hauwezi. So I don't know, sijajua naongea na nani. Sijui naongea na nani. Maybe you got in a place, ambayo ulifika mahali ambapo you love the Lord, okay? And I understand, I speak in a place of compassion. Naongea katika eneo la upendo kabisa. Tuelewane, sio kusema oh, huyu mtu anaongea kutusema na nini and all these things. I speak in a place of compassion. Oh my God. These things kama usipovishughulikia sasa hivi, you will struggle in your life. Utateseka kwenye maisha yako. How many people knows, wangapi wanajua pepo linaitwa Jezebel? The spirit of Jezebel. How many of you? Just raise your hands. I want to see. Nataka nione mkono wako tu ili nijue kwamba okay, we are speaking the same language. How many of you know Jezebel? Yes. Now, speaking of Jezebel, unapoongelea pepo la Jezebeli, kwa Kiswahili wanaita Yezebeli, sawa eh? Pepo la Jezebel lina sifa zifuatazo. Moja, controlling. It is controlling by nature. Lina ile utawala, like linataka kumiliki. It want to control. It seeks to control. Pepo la Jezebeli kwa mujibu wa kile kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura ya pili, mstari wa 20 na 21 kama sikosea, anasema hivi, wamridhia yule mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba. Anaongelea kwa habari ya Jezebel. Ni mwanamke ambaye ni malaya au kahaba. Okay? Ukienda kusoma kwa habari ya Ahab, utaona tabia za Jezebel za kucontrol na nini na kila kitu. Now, many women, unakuta mwanamke anaomba mme wake. Naomba mme wangu aache uzinzi. I pray for my husband. I pray for my man. I pray for my man. Ili Mungu amkomboe kutoka kwenye uzinzi. Listen. You are controlling in the house. Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio baba wa familia. Wewe ndio, yani wewe ndio mfumo dume. At the same time, wewe umo ndani ndio Jezebel wa kike. Alafu nataka kukemea pepo la uzinzi, pepo la uasherati ambalo pepo hilo hilo ndio linalokusumbua wewe, ila ni tabia yake nyingine. This is another character of Jezebel in your man operating. And now you are casting out Jezebel out of your man while you yourself, you are the Jezebel. Wewe mwenyewe ni Jezebeli, unataka kumtoa Jezebel atoke. Kwamba like katika jina la Yesu Kristo navunja na nakemea hiyo roho. Lo, listen, anasema hivi, ondoa kwanza kibanzi kwenye jicho lako ndio ushughulike na boriti. Why? Because huna authority ya kujudge. Huna authority ya kujudge mpaka umefika mahali ambapo umeweza kumanage kuondoa hiyo kitu kwa wengine. So most of the time you will lose battles. Utajaribu vita, vita zitakuwa zinakushinda and you are wondering like, okay, kwa nini hii vita imenishinda? Jamani, mume wangu nimeomba mpaka nimechoka. Nimemwombea mume wangu mpaka nimeinua mikono, huyu baba ameshindikana. Hajashindikana. You are trying to cast out a demon with a demon. It is the same character. Tabia ni ile ile, pepo ni lile lile, hata kama limebadilisha muonekano, lakini pepo lile lile. You have been trying, this is, listen, anasema hivi, kipimo kile mnachopima ndio mtakachopimiwa. Anasema msihukumu, msije kuhukumiwa. Ulienda mahali, you know kabisa, okay, there is this demon, kind of demon linanitesa, I'm still struggling with this one. And then you went trying to cast the same demon out of someone. That demon will kill you. Okay, let me check this scripture. Imekuja sasa hivi. Wangapi wanalikumbuka lile andiko? Oh God, Mungu atusaidie. Father help us. Father help us. Mungu tusaidie. Sawa. Mtu anisaidie kupata kile kitabu cha Matendo ya Mitume 19:15. Now, the same page, chapter hiyo hiyo ya 19. Ukienda kusoma mstari wa 13 anasema hivi, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu.
Wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. Ni hawa wote walikuwa ni wana saba wa Skewa. Wana saba wa Skewa, Myahudi kuhani. Kwa yule pepo mchafu ndio akawajibu akasema hivi, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni wakina nani? Na wakawapiga. Why? Kwa nini pepo lilikuwa na mamlaka ya kuwapiga hawa watu? Kwa sababu hawa watu walikuwa ni wapunga pepo. And kama unavyojua wapunga pepo huwa wanakuwa na mapepo ndani yao ili kupunga pepo wengine. Kwa pepo lenye nguvu zaidi linatoa pepo lile ambalo halina nguvu. So when walipofika mahali, the demons over demons, pepo kwa pepo, mapepo yenye nguvu zaidi ndio yanayoshinda. So maandiko yanasema hivi, wakawashinda, wakawapiga na wakawashinda. How many spiritual battles have you ever engaged yourself in? Okay? Umejiengage mwenyewe na baada ya kujiengage umetoka huko ukiwa umechakazwa. You got in a place where like, okay, I don't know even what to do. Listen, God is here to help you, and I pray that in the mighty name of Jesus you will be delivered tonight. So most of us au wengi wetu tumekuwa tunaomba, and I know we pray kabisa, we have been praying and we believe God for deliverance and all these things and fasting. Wengi tumekuwa tunafunga na kuomba kwa kiasi kikubwa sana, na katika kufunga kwetu unashangaa umeingia in fasting. You went into fasting and prayers. You have prayed for so long, and when you entered into this fasting and prayers, umerudi, umemaliza fasting, unakuja kufungua na hicho na tatizo lile lile. Mtu unamwambia tena usinichanganye, yani unafungua kwa hasira. Unamwambia mtu usinichanganye, nimetoka sasa hivi kwenye kufunga, usitake nikupandishie hasira ukaniharibia funga yangu. This is what you speak to someone. Na umetoka kwenye mfungo ili kuhakikisha Mungu anakusaidia kutoka kwenye pepo la hasira. Wengi wetu tunakimbilia sana kwenye maombi, wengi wetu tunakimbilia sana kwenye kufunga, tukiwa tunajua vitu vitajiset vyenyewe. Now I want to give you the keys. Nataka nikupatie funguo ambazo zitakusaidia kutoka kwenye hicho kifungo. I don't know which kind of sin you have been battling with. Sijajua ni aina gani ya dhambi, sijajua ni aina gani ya tatizo ambalo you have tried everything you could. Umeshajaribu kila kitu and it failed. Ikashindikana. Umeshaombewa. Every time you go, oh my God, I pray, God help me when it comes to this. You pray and pray and pray and pray, but it does not go. Maandiko yanasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na nini? Na kuomba. Now I want to give you another key, ufunguo mwingine ambao utakusaidia kujitoa kutoka kwenye hii. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 anasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, help me Holy Spirit, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, sawa, Roho Mtakatifu akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Umejaribu kila kitu, that is very okay. Je, umejaribu kujitakasa? Umejaribu kujitenga? Je, umejaribu to consecrate yourself? Umejaribu kukaa mbali na hicho kitu ambacho umekuwa unakitetea siku zote? Mara nyingi watu wanafikiria fastings. Okay, let me talk to you. People thinks, Father help me, kabe varas koveletelia dishkemanto, rendi vaskoveliada raskofeletia, rendi baskoteliada shkenesh, emvre glevestovelia tada, randige velesto parite, korini masuvre gedeli tanta, zevre kento bradiva liko sale, ransense lekedi latos, consebreske velidia lita, konde brede vesobregede veletai, rande gebregede velevegede bratai. Thank you, Holy Spirit. Father, help us. Most of us tunapofikiria labda habari ya fasting, tunafikiria tunapoongelea habari ya kufunga, tunaongelea habari ya kujinyima chakula. Listen, fasting au kufunga ni kujitakasa. It is a place of consecration, ni sehemu ya kutakasa nafsi, roho yako na mwili wako, ili kusudi kwamba uweze kutengwa kwa ajili ya makusudi ya kimungu, uweze kutengwa kwa ajili ya nguvu za kimungu. So fastings and prayers needs to go hand in hand. Lazima iende hatua kwa hatua na kitu kinachoitwa kujitakasa, utakaso. Now I want to help you. Kuna mtu you have been battling, umekuwa unateseka labda na roho fulani, unaona okay, like nimezidi uongo. The kind of fasting that you need is not food. Hauhitaji kujinyima chakula, unahitaji kujinyima kuongea. Unahitaji kujinyima kuongea. Am I making sense? Do I talk to someone here? Unachohitaji kukifanya wewe, it is different. You can, of course, you can get your body from not eating. Una uwezo wa kuacha kabisa habari ya chakula, lakini try this kind of fasting. Acha kuongea. Stop talking. Na unaweza kusema like for 3 days, this is what I'm doing. Listen, umeshajua ya kwamba kitu ambacho kinakukost maisha yako yote, it is the demons of lying. Roho ya uongo ndio inayokutesa. That you lie too much. And because you lie too much, kwa nini unaweza kufikiria kuhusu biashara zako? Kwa nini una uwezo wa kufikiria kuhusu kwamba nitapoteza marafiki, watu, nitakufa na njaa? That is the meaning of sacrifice. Ndio maana ya sadaka. So unapomwinulia Mungu sadaka yako ya kuto kuongea, what do you do? Unainua sadaka ya kuto kuongea mbele za Mungu kwa sababu unajua it is important, watu wanahitaji nizungumze. And as long as they need me to talk, kwa sababu wanahitaji mimi nizungumze, sitazungumza na nitabaki ndani kwa siku 3 nisiongee, so that ili nimpe Mungu nafasi ya kutengeneza kinywa changu, kwa sababu nilikitakasa katika kipindi cha siku 3 ili nguvu ya Mungu iweze kuingia hapo. So unakuta mtu amefast, you trust God, unamwamini Mungu akutakase kwa habari ya uongo na roho ya unafiki and all these things. And again, you keep talking, you keep lying and you are fasting. Sometimes you are holding your phone, haudanganyi kwa kinywa ila unaandika maneno ya uongo kwenye simu. And yet you want God to deliver you from that. No, sir. It won't work. So tunapoongelea habari ya consecration, tunapoongelea habari ya kujitakasa, unaingia eneo ambalo you will begin to know exactly tatizo lako ni lipi, na utaenda kujiengage kwenye hilo eneo kwa kadiri ya vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. I cannot tell you matatizo yote yanafanana fasting. I cannot tell you, oh, nenda ufast siku 3, au nenda ufunge siku 7, au nenda kafunge siku 30, au kafunge siku 40. No. As you begin to pray, maandiko yanasema Roho Mtakatifu anaangalia ndani yetu, anachunguza, anajua nia ya moyo wa mtu ilivyo. So kwa sababu anajua, he will give you a prescription. Utapewa namna ya kufunga, utaelekezwa namna ya kufunga kwamba okay, for your case, kwa issue yako hii, kitu unachotakiwa kufanya wewe, unatakiwa kufunga kwa siku kadhaa, and that case will be gone. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaelewa. So as you're praying, wakati unaomba, Roho Mtakatifu atakusaidia and that demon will be demolished from your life in Jesus' name. Hiyo demon, it will leave you. Why? Because kuna kitu ambacho umepokea kutoka kwa Mungu about an instruction kwamba do this specifically and I will help you. Kinachowapaga hawa mapepo au kinachoyapa haya mapepo nafasi is because tumeyafamiliarize sana, tumeyafanya kuwa ndugu zetu. I remember back in the days I was struggling with the spirit of masturbation. Like you get in a place, unamaliza kuomba and you are like, God, mi siwezi kuvumilia. I can't. And mpaka unaanza kumwambia Mungu, unamwambia Mungu, God, listen. Listen, I don't have any woman, sina mwanamke yoyote sasa hivi. Is it any bad kama niki just once, just once? And I'm telling you, I'm not going to repeat it tomorrow. That demon will never leave. But a day you get in a place where you starve your flesh, you starve your body, and you say, no matter what happens, I will not touch. Because lazima ujue, you need to sit down and begin to identify maeneo yote yanayosababisha uanguke kwenye hilo pepo. Eneo ambalo linasababisha hilo pepo lipate na nafasi ni ipi? Umeshajijua kwamba, listen, mfano kwa kijana wa kiume umeshajijua kwamba okay, kila nikiingia labda kwenye mtandao wa Instagram, kwenye search story, I will meet all of the naked ladies right there. Nitakuta mabinti wote wa uchi wako hapo.
So nini natakiwa kufanya? I am not going to enter kwenye huo mtandao. Siingii kabisa. Usianze kusema unajua kwenye huo mtandao na dili zangu, kuna kazi zangu inabidi nizifanye, siwezi kukwepa. That's how you familiarize the spirit. Namna hiyo ndio unaanza kufanya hiyo roho iwe ndugu yako. Kama vile ambavyo wazazi waliifanya, wewe pia unaifanya iwe ndugu yako. You can get in a place where, listen, you write it down, unajiapia kabisa, unasema no matter mtu aniambie nini, I will not raise my mouth. Sitajibizana naye hata nifanye nini. Sitafanya hicho kitu. And I'm telling you, hautaingia kwenye hilo eneo ukiwa unafurahia, utaingia ukiwa unaumia. It is going to be very painful. Kwa nini? Kwa sababu unaingia katika mchakato wa kitu kinaitwa consecration. Unajitakasa kwa ajili ya Mungu kupata nafasi ili aweze kukusaidia. So unajijua kabisa mimi na hasira, mtu akiniambia hiki lazima nimjibu. Lakini unajua I say niko kwenye mfungo and I need deliverance. Ninapojibizana na huyu mtu nazidi kulipa chakula ili pepo ili liendelee kunitesa. I am giving it food. So I need to starve that demon. I need to starve it. Wakati limeshajiandaa kwamba hasira yangu itakapoinuka ndio lipate nafasi ya kula hapo, na linyima chakula. Most of you mnanyima tumbo chakula, lakini mapepo mnayapa chakula. You starve your body, but you give food to the demon. How? You are fasting, you are busy on your phone, scrolling on like, ngoja ni nani wakati nasubiria muda wa kufungua. You are scrolling on TikTok. You are just all these things you are doing. You are feeding the demons. This is what they want to do. Why? Kwa sababu baada ya hapo, baada ya kutoka kwenye kufunga, vitu vile vile ulivyokuwa unaviona na kuvisikia vitarudi tena kwenye ufahamu wako na mapepo yataanza kukutafuna kupitia hicho. Umewaweka hapo. So when you say like, okay, I have the spirit of anger, this spirit of anger, hii roho ya hasira inanisumbua ndani yangu, what do you do? You decide to slaughter that spirit. Unaamua kwamba Mungu, I come before you and I need you to deliver me. I need you to deliver me from this anger. This is anger that came in my bloodline. I need deliverance. I need you to help me. Najua ya kwamba itakapofika hatua mtu akanikasirisha, atakaponikasirisha lazima nimjibu ovyo. Sitamjibu ovyo no matter what happens. That is the time when watu watakukera na kukukwaza. Guess what? Wakati unanyamaza, ndani yako unasikia maumivu. That is the blood dripping. Hiyo ni damu katika ulimwengu wa kiroho inavuja. It is a sacrifice. Katika madhabahu yako, hiyo ni sacrifice, ni sadaka unamtolea Mungu ili akusaidie. God, I know I need this job. Ninajua ninahitaji hii kazi, lakini hii kazi Mungu haikupi utukufu wewe. It does not give you. So I am fasting for this job. I do not want it. And I am going to a place of that job. Naenda kwenye eneo la hiyo kazi na nawaambia, guys, I'm sorry, we have worked together and I would love to take my time off. I won't be back. I am leaving this place. And listen, ngoja nikwambie, I hope unaelewa wakati Musa anakataa kuwa mwana wa binti Farao, hakuwa amekutana na Mungu wala hakuwa na ahadi yoyote ile. Kiu iliyokuwa ndani yake ni kwamba Mungu, mimi ninatamani kuokoa hili taifa. Some of you, you have been walking na watu wa ovyo, watu wa ajabu ambao wamekupeg down. You have been you have been walking, umekuwa unafanya kazi ni kama mtumwa kwenye hilo eneo na huwezi kuacha. Unasema I still believe God for a new job. Listen, you won't get a new job. That demon will peg you right there na hutawahi kuondoka kwenye hilo eneo. You will never, you need to get in a place, no matter what I lose, I need a new job and my sacrifice is leaving this job so that God can give me another job. Utaingia hiyo gharama. Yes. Utaingia hiyo gharama. Listen, I'm not telling you these are easy, but that's the only way. Sina, I wish ningekuwa na namna nyingine ya kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa to help you, but this is the only way. You get in a place where, God, I want to see you. I want to see you in a greater glory. Na unajua kabisa Mungu amesha vianalyze hivyo vitu vyote ambavyo vinatumika kama sehemu ya kuzuia usione utukufu wake. Na hauko tayari. You just wanna go in fastings. Unataka uende ufunge, umalize uombe, then urudi tu kwenye maisha yako ya mtu wa kale, alafu unataka kuona hiyo nguvu ya Mungu inatembea kwenye maisha yako. Forget about it, sir. It will never happen.
It will never happen. You will clap for others. I say ongeleni. I see Mungu anakutumia sana. Grace, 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 and you know all these things. Neema ya Mungu iongezwe ndani yako. You want to walk with God. Listen, God is pure. God is holy. Kama Mungu ni mtakatifu, anasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Iweni. You have to enter a price. Lazima ulipe gharama kuingia kwenye hiyo level. You have been fighting with all these demons and they cannot even go out. Why? Because a demon cannot, oh my God. A demon cannot cast out a demon. Pepo haliwezi kuondoa pepo jenzake. So unataka kutembea kwenye viatu vya utukufu wa Mungu. At the same time, there is this kind of demon that you are walking with. Is your friend. Listen, there is a difference between a demon attacking you and you being a friend with a demon. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mapepo kukushambulia na wewe kuwa rafiki wa mapepo. It won't work. So rule number one, consecrate yourself. Consecrate yourself. Anasema hivi, nitengeni Barnaba na Sauli. Matendo ya Mitume 13:2. Consecration. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. You consecrate yourself as a Father, beginning from today, this is something that I am tired of this condition, I am tired of this situation. Nimewambia, listen, even poverty is a spirit. Mpaka umaskini ni roho. You just need to pray to God. Mungu, namna gani najiondoa? How am I supposed to consecrate myself? Nijitakase vipi ili kutoka kwenye umaskini? And God will give you. Mungu atakwambia namna ya kujitakasa. He will tell you, he will give you strategies. Hii ndio sababu nawaambia jenga uhusiano wako na Mungu ili kusudi kwamba anapokusemesha vitu upate kujua namna gani unatakiwa kuengage. Usije kufika sehemu unasema tu, mimi nimeona tu kwa akili yangu, I engage Daniel fast ili Mungu aingilie kati. That is good and that is okay. Lakini that is emotional. You have to get in a place where you seek for God mind. Kwa sababu sadaka ambayo utaitoa, oh thank you Jesus. Sadaka ambayo utaitoa kutoka ndani ya moyo wako ni ile ambayo Mungu mwenyewe ameirequest, na hiyo ndio Mungu atakayoipokea. Nenda kasome maandiko yako kwenye kile kitabu cha Mwanzo. I don't know whether it is 28 or 15. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kaniletee sadaka ya namna hii na hii na hii na hii. Baada ya Ibrahim kumletea Mungu hiyo sadaka, Mungu akamwahidi Ibrahim, akamweka kwenye agano. Baada ya Ibrahim kutoa aina hiyo ya sadaka, Mungu anaingia kwenye agano na Ibrahim baada ya Mungu kumwambia Ibrahim atoe sadaka ya mwanaye. So it is very good when you go before God, unapoenda mbele za Mungu na unamuuliza Mungu, sadaka ipi ambayo niitoe? What kind of fasting do you want me to do? Do I have to go 3 days, oh God? Do I need to go 40 days? Do I need to do? Pray, ask him. Anasema kila aombaye hupewa. So listen, God is so loving. Mungu ni wa upendo kiasi kwamba is just waiting for you. Anakusubiri ili apate kukusaidia. So akiona unamkaribia na yeye anakukaribia. Anasema nikaribieni mimi ili na mimi niwakaribie ninyi. Mkinikaribia nitawakaribia. God wants to help you. And because God wants to help you, kwa sababu Mungu anataka kukusaidia, you need to get in that place. Lazima ufikie kwenye hilo eneo ambalo utamkaribia Mungu ili na yeye akukaribie. But if you have no interest, kama hauna interest yoyote ya kumkaribia Mungu, you will go in fasting, utaingia kwenye vifungo vya kwako mwenyewe, utafunga, utamaliza, utatoka, and the situation won't change. It won't change. So you need to get in a place of that. It is okay if you get into fasting desperately. Kwamba Mungu nina kiu na wewe, nataka nikuone. I am not even waiting. Sisubiri unipe maelekezo. Na kiu na moyo wangu na kiu na wewe. Anasema heri wenye nini? Wenye kiu na njaa ya haki, kwa sababu watashibishwa. You decide to fast. God, I decide to fast. You can do that also, but I'm telling you there is a way. There is a way that you can do. Kuna namna una uwezo wa kufanya na ukapata majibu. There is that kind of desperation, nimekwambia. Desperation that you go before God with desperation kwamba Mungu usiponisaidia sina msaada mwingine. Help me, and you begin to fast. It does not matter you fast for how long. Mungu anajua. He will respond to you. So point number one, Point number one, agenda number one, consecrate yourself. Consecrate yourself. Usiishie kwenye kufunga na kuomba. Jitakase, jitenge kwa ajili ya Mungu ili kusudi kwamba Mungu apate nafasi ya kufanya ndani yako, kwa sababu umetenga nafasi kwa ajili yake. Namba 2, denounce the spirit, ikatae roho. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Waebrania 11:24, 25. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Denounce the demons in you. Nakataa roho ya umaskini. Nakataa kuwa mtumwa wa ngono. Nakataa kuwa mtumwa wa masturbation. Nakataa kuwa mtumwa wa uongo. Mimi sio mtu, sio mzaliwa. Yes, unasema, maandiko yanasema hivi, mtu akitaka kunifata na amchukii baba yake wala amchukii mama yake, hanifai. Hanifai kwenye ufalme wa Mungu. What does it truly mean? Inamaanisha nini? Kwamba kama kuna tabia za watu wa kwenu, eh? When you want to be married, thank you Holy Spirit. When you want to be married to the Spirit of God, you have to live. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa nini? Mwili mmoja. So you want to become one spirit with God. Hauko tayari kuacha tabia za nyumba ya baba yako, hauko tayari kuacha tabia za nyumba ya mama yako, and you want to be aligned one spirit with God. That is impossible. Denounce the spirit, kataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Nakataa. Nakataa. Listen, we have the communion with God to denounce Satan. So we die to live so that we can have authority among the dead. Let me repeat that one. Sikiliza, sisi tumepatanishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Tulipopatana na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo, kitu gani kilichotokea? Tulikufa pamoja na Kristo. Tulipokufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja naye. Tulipofufuka pamoja naye, sasa hivi tunayo mamlaka ya kuongelesha roho zilizokufa katika utu wetu wa kale. We can speak to the dead old version of us. Tuna uwezo wa kuzungumza na mtu aliyekufa. Tuna uwezo wa kuzungumza with the dead. Now we have the light. Tuna authority, tuna mamlaka ya kuzungumza na aliyekufa. So you talk to that Daniel, kwamba the dead Daniel, I speak to you in the mighty name of Jesus. Detach from me. You have no place in my life. Hauna nafasi kwenye maisha yangu. I deny you beginning from today. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. You keep denouncing. It does not matter how long it take. Shetani keeps persisting. Alienda akamfuata Yesu mara ya kwanza, akapingwa, akarudi mara ya pili, akapingwa, akarudi mara ya tatu, akapingwa. Na hata alipopingwa, maandiko yanasema akamwacha kwa muda. So he won't stop. You keep denouncing them to the end. This is the battle. You don't just lay down and sema, haya mambo yameshashindikana. No sir. No sir. I feel like ndani yangu there is this spirit of lie. I have consecrated myself. And listen, what follows now? You denounce. You denounce. I reject you. You are not, fika, sikia, mkatae shetani mpaka afike ndani yako, ajue hana nafasi tena. Don't do like, unajua bwana, last time, you know. Have you ever have a relationship with someone, mmeachana, lakini unamblock? Why do you block them? No, sir, I don't block you. I leave my number open. You need to get in a place where you can see my number, but you cannot touch it. You will never touch it. Huwezi kuishika. Maandiko yanasema hivi, shetani alikuwa anazunguka huku na huko, anakutana na Ayubu, anamuona kabisa Ayubu ni huyu, lakini kuna ulinzi ambao umemzunguka Ayubu kiasi ambacho hawezi kumgusa. Hawezi kumgusa. So you get in a place where the devil can see you, but there is nothing he can do about you. Kama vile alivyokuwa mbele ya Yoshua kwenye kile kitabu cha Zakaria sura ya 3. Yuko hapo. Mungu alipomtakasa kuhani mkuu Yoshua, alipomtakasa akabadilishiwa mavazi. Like there is nothing that you can do about it. Hakuna kitu na uwezo wa kufanya. Wangapi wamewahi kuangalia movie za mazombi? Zombies, movie za mazombi.
Zile za mazombi, wale wanatembeaga na kuwa like they are dead. Anatembea kama amekufa hivi, mazombi like yanakuwa kama yamekufa but they are walking. That's what I'm trying to communicate. Kwamba mazombi kama mazombi, agenda yao huwa ni moja. Huwa wanaenda kutafuta walio na uhai. Mwenye uhai akisha ng'atwa, kama ni hapa shingoni, akishamng'ata huyu mwenye uhai, huyu mwenye uhai akiwa zombi mwenzao, hawahangaiki naye. What does it tell you? Nini nachokwambia? You cannot cast out a zombie if you are a zombie. Kama we ni zombie, you cannot cast out the zombie. Because you, like, aende wapi sasa? All of these are dead. You are dead, they are dead. Wote mmekufa. So it is impossible to cast one another out. Hamwezi kutengana. You are one. Daniel refused. Daniel alikataa chakula cha mfalme ili kusudi kwamba aweze kuilipa hiyo gharama. Refuse, say no. I hope you understand ya kwamba mara nyingi unapopitia persecution kwenye maisha au unapopitia mapito au unapopitia magumu ni kwa sababu umekataa kula chakula kimoja na shetani. Umekataa kula meza moja na shetani. So he's mad, amekasirika kwamba kwa sababu umekataa kula na mimi na yafanya mambo yako kuwa magumu. Go and read your Bible, kasome maandiko yako. Maandiko yanasema hivi, Pilato anamchukua Yesu, anampeleka kwa Herode. Alafu Herode alikuwa ametamani kumwona Yesu siku nyingi sana. Alipomwona akamwambia, man, I am so glad nimekuona leo. Can you entertain me? Can you entertain me? Unaweza kuniburudisha? Hebu fanya muujiza basi mmoja tuone, kwa sababu nasikiaga tu habari zako za miujiza, lakini katika hizi habari zote za miujiza ninazozisikiaga kutoka kwako, haijawahi tokea hata siku moja, hata siku moja nikaona huo muujiza. And the Bible tells us Yesu hakufanya muujiza wowote wala hakusema chochote. Guess what? Yesu hakuwa na nguvu ya kufanya, alikuwa nayo. Hakuwa na mamlaka ya kufanya muujiza, alikuwa nayo. Ila aliamua kuingia hiyo gharama kwa ajili yetu. Wakampiga kwa sababu ameshindwa kufanya miujiza. Wakampiga kwa sababu ameshindwa kufanya vitu ambavyo walimuomba afanye kwa wakati huo. Ilikuwa ni gharama ambayo aliilipa ili kukukomboa wewe. Today we want to be delivered, but we are not ready to denounce. Hatuko tayari kusema shetani, beginning from today, tangu leo, mimi na wewe we are done. We are not ready for that. Listen, in the season of changing your old garment, God will be as if he cannot dress you. Nimesema hivi, katika wakati wa kuuvua utu wako wa zamani, Mungu atakuwa ni kama vile hawezagi kukuvalisha. Ni kama hawezi kukuvalisha huo utu mpya. Do you know why? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Sikia kitu anachosema. Anasema hivi, nawe utaikumbuka njia ile Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utamshika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Sometimes God is looking at you. When you denounce the devil, unapomkataa shetani, bado maisha yanaendelea kuwa magumu. You denounce, life is hard. Unaendelea kumkataa, bado maisha ni magumu. What does God want? Mungu anataka nini? Loyalty. Anataka loyalty, uaminifu wako kwake. Je, unampenda? Je, hautamkana kama Petro alivyomkana mara tatu? Je, utabaki kuwa wa kwake? Wewe ni wa kwake kweli? Au unataka akuvike tu vazi la utukufu alafu ifike mahali kila mtu atafute njia yake ya kwenda? God wants you to get in that place kwamba you denounce. I denounce beginning from today. I know kwamba pengine naweza nisipate kazi nyingine, but I denounce this job because this job cannot give God glory. Hii kazi haimpi Mungu utukufu. Naacha hii tabia tangu leo, sitatukana mtu tena kwa sababu ninajua tabia hii haimpi Mungu utukufu. Watu wataanza kuja, they will persecute you. Wataanza kukutesa kwa sababu ya maamuzi yako mapya. Listen, I am speaking from a place of experience na sikujazi upepo.
You will get in a place watu wataanza kukutukana, una akili, ulitakiwa kufanya hiki, hiki na hiki na hiki ndio ulitakiwa kukifanya sasa hivi. You are okay with all of that. Utakubali mateso na mapito yote kwa sababu kitu ulichoamua kukichagua unakijua. Umeamua mtu akale afe. Umeamua version ya zamani iondoke ili Mungu akusaidie. You denounce everything. Kwamba I know ningependa kuwa na hiki, najua kabisa mwili wangu ungefurahi kama ningefanya hivi na hivi na hivi, lakini hapana, nakataa. And God will look to be silent. Mungu ataonekana kuwa kimya. You see, Mungu uko wapi? Mungu yupo, anakuangalia, anasema anakupima ili aone ikiwa utakuwa mwaminifu kwake mpaka mwisho. Will you do that? Will you do that? Will you do that for him? Utafika mahali utaona kipi ni muhimu kati ya yeye na hiyo tabia na hilo pepo ambalo umelipa nafasi. You have been trying so much to cast the demons out. Umejaribu sana. You want the demons to go out. Unataka pepo liondoke katika. Yesu alisema hivi, namna hiyo haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kufunga alikokuwa na kuongelea ni kufunga huku. Sio kufunga kule kwa kujinyima chakula, no, ni kwa kujikataa. Kujikataa, kukataa yale ambayo unasema this I won't do. Najua nahitaji lakini hapana. Wengi wetu tumekuwa tunafunga inconvenient yale mambo wanajua, hiki bwana hakitaniumiza sana. Hiki nakiacha lakini hiki sio sana. Go full in. Anasema nawe utanitafuta na kuniona utakaponitafuta. Kwa nini? Kwa moyo wako wote. When it is all of you, that's when you will see God. Utakapofika mahali ukasema Mungu, I am yours. Everything, let everything die. Let everything go. Yes, there is this man. This man happens to give me money. Huyu ni mtu ambaye ndo ananiweka mjini. But if it will take, hata kama itachukua mimi kuondoka hapa mjini kwa dharau na kutukanwa, kutokuheshimiwa, it is okay. I will live. Mungu, hata kama itakuwa ni kurudisha kila kitu ambacho nimewahi kukipata because of what I have been gaining, I will no longer, sitakula tena kwenye meza ya shetani. Sitashirikiana tena na hawa kwa sababu Mungu haijalishi gharama nitakayoingia, kukupata wewe ni kila kitu. You are everything in my life. Wewe ni kila kitu. Like you get in a place, sikiliza, I'm telling you, there are demons that will never leave your life no matter what you do. Let people lay hands on you. Acha watu wakuwekee mikono. Acha watu wakemea mapepo, because some of these demons, they came by your bloodline. They are in your blood. Wako kwenye damu yako. Namna pekee ya wewe kuyatoa haya, lazima ufe ili ufufuke kuwa mtu mpya. You need to die and resurrect. Somebody new is needed. Mtu mpya lazima yaafe kwenye maandiko yanasema hivi, katika damu ya mtu ndio kuna uhai. So if you die, that means they die in that blood. Alafu unainuka ndani ya Kristo. Unapoinuka ndani ya Kristo, you begin to live the life of Christ. Why? You died for yourself. These demons won't let you. Hawawezi kukuachia because they are so familiar with you. They feel like mimi na wewe ni familia. Hiki ni kitu hatuwezi kukiacha. And I'm telling you, kila vita ambayo itakushinda wewe kupigana, watoto wako watakuja kuipigana. I'm telling you, I'm telling you. Kama uko tayari kuua umaskini, kama uko tayari kuua uzinzi, kama uko tayari kuua uongo, watoto wako wataanzia ulipoishia, because these demons can transfer. They can transfer through DNAs. They will go to your DNAs. Tafika mahali you are struggling like, sasa huyu mtoto wangu itakuwaje? Listen, the demon transferred. And the demons that you fight, mapepo unayopigana nayo wewe, yakija kwa mtoto wako yatakuwa much more advanced. Kwa hiyo vita yake itakuwa kubwa kuliko ya kwako. Utaona watoto wako wanaharibiwa mbele ya macho yako hivi. Why? Because you failed to die. Ulikataa kufa. Ulikataa kufa. Listen, I'm telling you this because there is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. David could not die. David could not die. Hata angekufa angefufuliwa na nani? Kipi kingemfufua? So walikuwa wanasubiri hizi ahadi lakini hawakuzipata kwa sababu hapakuwa na damu ya Yesu kuwasaidia wafe, wafufuliwe, waishi ndani yake. It was impossible.
So they were just trying to manage things. Walikuwa wanajitahidi kubalance vitu kwamba okay, tunafanyeje sasa hapa? Wacha tuweke damu ya mnyama, tutoe sadaka hii, lakini it is not working. So the same demons, mapepo yale yale yaliyosumbua Lawi, ndio hayo yakaja kumsumbua na Musa. Why? It is in the bloodline. Pepo la hasira limekuja kwa Musa, likasababisha akakosa nchi ya ahadi. The same demons of lust, pepo lile lile la uzinzi ndio hilo hilo kwa Solomon linamtesa. What do they do? They cannot do anything. So Jesus gave the sacrifice so that wewe una uwezo wa kufa na ukafufuka for that sacrifice, and you carry it like now I have the sacrifice. Kitu gani ambacho kitakushinda kuachilia mbele za Mungu? What can you not give for God? He gave the perfect sacrifice. Why can't you sacrifice that demon? Let it die. Let it die with your old man. Hiyo life na mtu wako wa kale. You say, beginning from today, I know, I know, I know. But beginning from today, you are going to die. Leo, I denounce you. You won't be part and parcel of my life. You denounce it. Beginning from today, you will never be part of my life. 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 Hautakuwa sawa na mimi, hautakuwa pamoja na mimi. I know one time in my life nilikuwa mpumbavu, so I entered a contract through sex, and through that sex I acquired you. So you have been here, you have been torturing me. Umekuwa unanitesa. You are not part of my life anymore. Wewe sio sehemu ya mimi. So no matter how much tumezoeana, today I divorce you in the mighty name of Jesus. You send it out. You give it a send off and off it goes. You cannot live the life of like, mimi huwa na udhaifu, huu ndio huwa udhaifu wangu. We have been mismanaging things. We are like, this our pastor is a good pastor. Lakini there is this weakness that, si unajua tena hata watumishi wa Mungu, this is what we, tupo tu, tunahubiri, unajua tunaishi bado kwenye mwili. Listen sir, let it die. Let it die. You cannot risk to see your children suffer. Huwezi kuacha watoto wako waanze kuteseka maisha yao yote kwa sababu kuna kitu you could not cast it out. Denounce that demon. Denounce that devil. Acha hilo pepo lijue ya kwamba okay, huyu ni mtu mpya, kiumbe kipya ndani ya Kristo. Kiumbe kipya ndani ya Kristo. Not with words, sir. Sio kwa maneno. Sio kwa maneno. Whatever it takes, this is something you need to fight. No matter how much it keeps coming, fight it, mpingeni. That's what the Bible says. Mpingeni naye atawakimbia. Mpingeni naye atawakimbia. Can we just go before God? 1 minute, 5 minutes, 10 minutes, I don't know what time it is. Just go before God and pray for mercy. For mercy. Like, God, I need you to help me. I am willing. I feel willing to do this. I want to denounce everything, and I'm denouncing them right now. But I need your mercy. Help me, oh God. I cannot do this on my own. I cannot rely on my own. I know I will do all of these fastings, but I need you to empower me so that I can be able to walk in righteousness. Ili niweze kutembea katika utakatifu ulionao wewe. Help me, oh God. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you. We know that we cannot do anything without you. Hakuna kitu tunaweza kufanya isipokuwa kile ambacho umetuwezesha. The Bible says, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. We've been trying, but we've been struggling. We've been trying, but we've been struggling, oh God. Father, we do not fear to die. We do not fear death. We do not fear all suffering. We do not fear all this kind of persecution for the sake of your name. Kwanza ulisema ya kwamba watakapotutesa tufurahi kwa sababu tunateswa kwa ajili ya jina lako. Father, we are ready for persecution for the sake of your name. For the sake of your name. No matter what comes our way, oh God, we denounce every kind of demons. Every kind of demons. Those who came with the bloodline, those which we acquired through covenants, through anything, layings of hands and all these things, the demons that we had acquired through ignorance, yale ambayo kwa kupigana wakati tunafanya battles spiritually, oh God, and then they attacked us, oh God. We come before you asking for mercy. We are asking for mercy, oh God. Only you can deliver us. Only you can deliver us. Wewe peke yako una uwezo wa kutukomboa. So we come before you, oh God. We cry out for mercy. We cry out for mercy, oh God. Deliver each one of us. Deliver each one of us, oh God. Deliver each one of us. We denounce every speakings. We denounce every demons. Those demons of poverty. Those demons that they have become like familiars into our family, into our spirits, man, into our lives, into our physical body, into our mindset. We denounce them in the mighty name of Jesus. We denounce them in the mighty name of Jesus. We refuse. Tunakataa kuitwa wana wa binti Farao. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo kuitwa watumwa wa uasherati. Tunakataa kuitwa watumwa wa umaskini. Tunakataa kuitwa watumwa wa ulevi. Tunakataa kuitwa watumwa wa vifungo vyovyote vya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. We rebuke the devil. We rebuke the devil. We refuse to dine with the devil. We refuse to dine with the devil. Wewe ulitupa ushirika. Ushirika uliotupa ni pamoja na wewe. Wewe Mungu ni nuru na ndani yako hapana giza, hapana giza la namna yoyote. So we refuse every kind of darkness in our lives. Every kind of darkness in our lives. Every kind of darkness in our lives. Every kind of darkness in our lives, oh God. We denounce and deny every kind of demonic manifestations that have been taking place in our bodies, oh God, by the results, by the reason of contracts, by the reason of whatever it is, whether it was by laying of hands, oh God, we refuse. We refuse in the mighty name of Jesus. Father, we beg and we ask for that power of the Holy Spirit, oh God, to break every chain right now, to break every chains right now, to break every chains right now. These chains of captivity, chains of suffering, chains of struggling, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let that fire come, let that fire come and break out all of the struggles in our lives, in our lives. Let your power move, oh God. Break every kind of chain, every kind of sexual immorality, every kind of demons that they have been there as familiar spirit, as familiar spirit that they have attached themselves into our bloodline. We refuse it, oh God. We denounce every kind of covenant, kila namna ya mapatano yaliyofanyika in the realm of the spirit. We cancel it in the mighty name of Jesus. We cancel it in the mighty name of Jesus. Father, we denounce, we get ourselves out, we get ourselves out by the power of the blood. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunajitenga na kila madhabahu na kila roho za uharibifu tulizoungamanishwa nazo, whether knowingly or unknowingly, we disconnect ourselves by the blood of Jesus. We denounce, we denounce, we denounce, we denounce every spirit, every spirit that has always been there, that has been coming, keeping coming and going, keeping coming and going back. In the mighty name of Jesus, we shut that door by the blood of Jesus. We shut that door by the blood of Jesus. Tunafunga hilo lango, shetani utalitumia tena. Tunalifunga hilo lango, shetani utalitumia tena, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunafunga hilo lango. You won't be able to use that door ever. You won't be able to use that door ever. Tunakukataa. We refuse you. We refuse you. There is no marriage between you and us in the mighty name of Jesus. We are the bride of Christ. We are the bride of Christ. These bodies are the temple of the Holy Spirit. These bodies are the temples of the Holy Spirit. We are married to Christ. All kind of connections, all kind of marriages that you had connected us in the mighty name of Jesus. We denounce them. We divorce you. We divorce you. We divorce you in the mighty name of Jesus. All the chains that you have been using to bind us, all the chains that you've been using to bind us, we declare and decree they are broken in the mighty name of Jesus.
They are broken in the mighty name of Jesus. They are broken in the mighty name of Jesus. Let the fire of the Holy Spirit get into those chains and break them right now, and break them right now, and break them right now. We refuse to stay in captivity. We refuse to stay in captivity in the mighty name of Jesus. Oh, vame vame bavara vazende bredesh. Velisco vene demandere de boskatai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. All oppression, all kind of demons, all kind of powers. The Bible declares that we are seated with Christ. We are seated with Christ. And we declare that we are seated with Christ. Far beyond and above every kind of power, every kind of demons, every kind of captivities. We refuse. We refuse to bow down to the devil. We refuse to bow down to the devil. We are not the children of darkness. We are the children of light. We are the children of light. Sisi ni wana wa nuru. Sisi ni wana wa nuru. We declare and decree every kind of darkness depart right now in the mighty name of Jesus. Every kind of darkness depart right now. Every kind of darkness depart right now. Every kind of darkness depart right now in the mighty name of Jesus. We command all kind of struggles, all kind of demons, all familiarity demons that have been acting like part and parcel of our lives in the name of behavior and patterns of the family. Beginning from today, depart from now, depart from these vessels, depart from these vessels, depart from these vessels in the mighty name of Jesus. Father, we declare and decree that let there be a release, oh God, a release of power, a release of grace for your people, even now, even now, oh God. We thank you and we give you praise. We thank you for your word. We give you praise. Tunakushukuru. And we bless you, O God. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. We worship you, O God. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema yako. In the mighty name of Jesus, I pray. Thank you, Jesus. Thank you for deliverance. Thank you for grace, oh God. Now, I want us to do one thing. I want us to do one thing. Kuna kitu kimoja natamani tufanye. Listen. You don't cast out a demon and go back and hug it. I hope you understand. You don't cast out a demon. Now unarudi, you begin to hug it like, I'm sorry my friend, that was just a battle. Ilikuwa tu ni vita ya kiroho, but right now we can continue. Can we continue from where we left? That's not how it works. So when you denounce these demons, they go out and they will come back to check. Wataondoka na watarudi kuangalia like, okay, how is it going? Can we get access? Tuna uwezo wa kupata nafasi tena. They are called seducing spirit. Roho zidanganyazo. Don't give place. Usitoe nafasi kwa shetani. Go before God, ask for wisdom. Father, what do I do? What do I do? I am ready for you. This is the job that you will do. Ni kitu utakifanya pole. Sometimes when this anointing comes, I don't know what happens. Kuna kitu utakifanya, utaenda mbele za Mungu na utaomba akusaidie kujua maeneo yote ambayo kuna familiarity, kuna kitu ambacho bado kimeng'ang'ania kwenye hilo eneo. Some of you ukienda utaona kuna ndoto, utaona you will have this kind of dreams. There is no relationship kati ya wewe na dhambi ya namna yote. So if you see yourself in that dream, ukijiangalia kwenye hiyo ndoto, maybe bado unaona unafanya uzinzi au uasherati, au unaona unatukanana na mtu, au unaona unafanya kitu fulani, after you have prayed, utakapomwomba Mungu akusaidie kupinpoint, kujua hilo eneo, afungue hilo eneo ambalo kuna pepo ambalo it is very familiar. That is where ndio eneo utakaloanza. Hicho ndio kitu utaanza kushughulika nacho. Na I pray for you that God will give you wisdom. Mungu atakupa maarifa na hekima ya kujua namna ya kujisaidia ili kutoka kwenye kifungo cha namna yoyote ile. Remember, goal ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya ndani ya Kristo. Kwamba tunaachana na utu wa kale, tunachukua mwili mpya wa Kristo ambao umekuwa provided kwa ajili yetu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunavaa mwili wa utukufu, mwili wa haki, ili tukapate kushindana. May the Lord God bless you. I pray for God's grace over your life. Damu ya Yesu ikufunike, ikulinde. Let there be deliverance even now as I speak to you in the mighty name of Jesus. Let the Holy Spirit fill your spirit. Roho Mtakatifu akujaze so that you are able to receive the grace and power of God. Huwezi kufanya chochote bila nguvu ya Mungu. Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni yeye anayetutia nguvu ya kufanya mambo yote. So hata katika kufunga tutafunga katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hata katika kuomba tutaomba katika nguvu za Roho Mtakatifu. May the Spirit of God fill you with his power. Roho wa Mungu akujaze so that you are able to do that which God has given to you to be done. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Hallelujah.